Habari ya wakati huu, habari ya asubuhi, habari ya mchana, habari ya jioni, tategemea na muda ambao unaniona. Naitwa Tabibu Lois, nikukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa. Katika chaneli hii mpendwa mtazamaji, tunafundishana masomo mbalimbali na tunaamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia tunaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Tunaamini universe, tunaamini Mungu yupo, anakaa ndani yetu, anakaa ndani yako. Kama wiki moja iliyopita, ninapokea simu nyingi kutoka nchi mbalimbali, kutoka sehemu mbalimbali, kutoka mikoa mbalimbali. Nilipigiwa simu na kijana mmoja. Yeye anaishi Australia, ni nchi za Ulaya, lakini ametembea tembea sana nchi mbalimbali. Alianzia Afrika Kusini, akaona mambo hayaendi, akaenda, nafikiri alizamia kwa meli, akaenda nchi mojawapo ya Ulaya, akatoka huko baadaye akapata mwanamke wa kizungu. Baada ya kupata yule mwanamke wa kizungu akawa ameenda Australia. Baada ya yule mwanamke wa kizungu maisha yakawa mabaya, akafukuzwa kazi, akamwacha, lakini walikuwa wameshazaa mtoto. Sasa akanipigia simu akaniambia, "Dokta, mbona kila nakoenda sifanikiwi? Kila ninachofanya sifanikiwi? Hata nikiwa mwanamke yule mwanamke atafukuzwa kazi." Nilimuuliza tu kitu kimoja, unaishije na wazazi wako? Akasema kabla hajaenda Afrika Kusini, mama yake alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anauza karanga na aliiba mtaji wote wa mama yake akaenda nao Afrika Kusini. Unajua ile vijana wanakuwa wanaambizana twende tuzamie wapi, kama ondoka na ule mtaji. Nafikiri ule mama yake kusononeka na kusikitika ilimletea kama laana fulani. Kwa universe ikafunga. Hakufanikiwa hata alivyoenda Afrika Kusini. Alifika akafungua genge la pipi, akakamatwa, akawekwa, sio akafungwa gerezani, baadaye akazamia meli, akaenda sio nchi gani huko, na kwenye akafika maisha yakamshinda. Yaani kila nchi aliyokuwa anaenda mambo yanaharibika. Dakika ya mwisho akapata mwanamke wa kizungu, akamuoa yule mwanamke, naye akaja akafukuzwa kazi, na yule mwanamke akamwambia hana uwezo tena wa kuishi naye. Kwa hiyo akawa hana hata nauli ya kurudi Afrika, Tanzania sasa kurudi hapa kuja angalau ajaribu hata chochote. Kwa hiyo akawa anaishi mtaani, na unajua kule baridi kali, mateso mengi, kule huwezi hata kufagia barabara kama huna work permit, yani kama karatasi yanayokuruhusu kufanya kazi kule, tofauti na hapa kwetu Afrika unaweza ukaingia popote ukafanya kazi, unaweza ukaingia hata kwenye zege ukafanya kazi kule, kumbe ni maisha ya mateso kabisa. Sasa mimi nilichofanya nikamwambia, na baada akiwa kule tena Ulaya, mama yake mzazi ambaye alimwibia mtaji wa karanga, yule mama akawa amefariki. Kwa hiyo unaona hiyo laana. Kwa hiyo akajikuta kila anachogusa, kila anachofanya hakifanikiwi, hata nauli ya kurudi Afrika alikosa. Huwa napenda kuwapa masomo kidogo ili kusudi nikupe uweze kunielewa ninachotaka kukuambia. Sasa akawa amenipigia simu na akalipia na ushauri kidogo. Nilichofanya nikamwambia, kwanza nikamwelekeza remedy za kufanya ili kuondoa ile laana. Halafu nikamwambia anatakiwa achukue picha ya mama yake popote pale, hata kama ni Afrika wamtumie, amuombee dua mama yake kwa siku 40. Mpendwa mtazamaji wangu, nilimwelekeza remedy ya kuogea mkojo, chumvi ya mawe kama ninavyoelekeza huko nyuma na zingine zingine nyingi. Halafu nikamwambia amwombee dua mama yake mzazi siku 40, asubuhi, mchana na jioni, huku anawasha udi ama ubani, anamwombea dua mama yake huku aliko amsamehe, amwachilie. Mtazamaji wangu, huwezi kuamini, baada ya kumwelekeza hizi remedy, ndani ya siku 7 aliweza kupata kazi. Yule kijana alinipigia simu akilia machozi kama amechanganyikiwa hivi. Kumbe chanzo cha haya mateso yote ilikuwa ni laana ya mzazi. Yeye anavyosema mama yake hakumlaani, lakini nahisi alisononeka, alisikitika, ama kitendo alichokifanya universe kama ikawa imefunga. Lakini kwa sababu mama yake alikuwa akiwasiliana, anaendelea kumwombea, mwanangu jitahidi utafanikiwa, haya yalishaisha. Lakini nafikiri universe yenyewe ilifunga tu baraka za yule kijana. Sasa leo nitakuelekeza jinsi ya kufanya. Ukiona umeenda kila mahali imeshindikana, kila kitu kimeshindikana, ogea mkojo wako. Kuna vile za mkojo nimefundisha. Ukishamaliza kuogea baada ya siku 7 sasa anza kufanya remedy nitakayokufundisha leo. Hii remedy nimewahi kumwelekeza mtu na ilimsaidia sana sana sana. Utafanya nini? Ukiona universe imefunga, kila unachogusa hakifanikiwi, unazamia nchi za watu haifanikiwi, kila kitu, Utatakiwa ufanye remedy tatu kwa mara moja. Watu wananiuliza, naruhusiwa kufanya remedy mbili? Unaruhusiwa mbili, tatu. Na kila remedy fanya kwa siku 7. Kila baada ya siku 7 unarudia upya. Huwa haizidi siku 7. Lakini zitaendelea, universe itaendelea kufungua tu, itaendelea kufungua. Kama unavyokula chakula, utakula asubuhi, utakula na jioni. Ama utakula asubuhi, mchana na jioni. Huwezi kukaa hivi hivi tu. Ndivyo remedy. Ni kama unavyofanya dua, unavyoenda kanisani, msikitini, unafanya maombi kila siku, unamwomba Mwenyezi Mungu, na remedy na zenyewe fanya kila siku. Kila baada ya siku 7 unabadilisha. Sasa leo nitafundisha remedy moja ambayo ukiona maisha yako yameshindikana kabisa popote, utafundisha hii remedy. Utatakiwa uchukue plain paper, karatasi nyeupe kama hii, karatasi nyeupe. Utachukua karatasi nyeupe kama hii, halafu utaandika jina lako juu ya karatasi, utaandika tarehe uliozaliwa, utaandika kiasi cha pesa unachotaka, halafu utaandika nchi uliotokea, nchi uliopo, labda unataka ufanikiwe katika nchi fulani. Kwa mfano mimi nimeandika Tanzania hapa Mwanza. Halafu utachukua chumvi ya mawe. Ni lazima ufanye hizi remedy tatu zote kwa mara moja kama nitakavyokuelekeza hapa. Utachukua chumvi ya mawe, weka juu ya hii karatasi. Kumbuka umeandika jina lako, mwaka uliozaliwa na tarehe, kiasi cha pesa na nchi uliotoka na mkoa. Inawezekana andika na namba za benki kwamba hii pesa ikija pitia akaunti gani. Utaiactivate kwa pumzi yako mwenyewe. Fanya mara 3 mpaka 7. Baada ya hapa utamwomba Mwenyezi Mungu kwa muda wa dakika 10. Na unapofanya hizi remedy, zima simu, kaa sehemu iliyotulia, hakikisha uko peke yako chumbani. Kaa sehemu iliyotulia, na inapendeza zaidi kama itakuwa ni saa 6 usiku. Ukishindwa saa 6 usiku, basi fanya muda wote. Tumeandika karatasi remedy ya kwanza, utaiombea kwa muda wa dakika 10. Mwenyezi Mungu afungue baraka zako, afungue milango yako ya fedha. Fedha na mali zitirike kwako kama mto. Kama vile mto usivyoweza kuzuiliwa na kitu chochote katika njia yake na kasi yake, ndivyo hivyo mali, fedha, dhahabu zisizuiliwe na kitu chochote kuja kwako. Ukimaliza sali kama dakika 10, funga hii karatasi kuelekea wewe. Funga hii karatasi namna hii kuelekea wewe. Halafu utaikunja hii karatasi, weka kwenye mkoba wako kama ni mwanamke, au wallet kama ni mwanaume, au mkoba wote ambao unatumia kwenda nao popote. Usiachane na hii karatasi kwa muda wa siku 7. Ina jina lako huko unakuwa unamuomba Mwenyezi Mungu. Ila ukishaweka mara moja umemaliza. Hii ni remedy ya kwanza. Utakuja tena na remedy ya pili, zinaenda zote tatu kwa mara moja. Hii ni kwa mtu ambaye universe imefunga. Kumbuka kuogea mkojo wako. Utachukua remedy ya pili. Ukishachukua remedy ya pili, ngoja nikague vizuri nisije nikaikosea. Utachukua na funguo za nyumbani kwako. Utachukua na funguo za nyumbani kwako. Hizi ni funguo za nyumbani kwangu. Utachukua na karatasi nyeupe, halafu utaiandika tena kama ulivyoandika karatasi ya mwanzo, majina yako matatu, kiasi cha pesa unachotaka, nchi uliopo na mkoa, halafu utaandika fedha na mali zitiririke kuja kwangu kama mito. Utachukua hii karatasi, utaweka kitunguu saumu hapa. Weka punje 3 za kitunguu saumu. Hapa zingine zimedondoka chini. Weka hapa punje 3 za kitunguu saumu. Weka na funguo zako za nyumba. Funguo ni ishara ya mafanikio, ishara ya kufungua dunia, ishara ya kufungua mafanikio yako. Halafu utaikunja hii karatasi pia, utaipuliza, utaiactivate kwa pumzi yako. Utakunja hii karatasi kukuelekea wewe. Hakikisha karatasi ya kutosha kubeba funguo na vitunguu saumu punje 3. Utachukua maji ya asili bakuli moja, nusu ya bakuli, unaona? Halafu utaweka hivi vitu ndani ya maji. Maji ya asili, maji ya mvua au ya kisima au ya mto au ya baharini au ya ziwani. Halafu utaweka hizi funguo ndani ya haya maji. Kumbuka hii funguo hii karatasi tumeandika vitu, tumemanifest, halafu tumeweka vitunguu saumu na Funguo utapulizia pumzi ya uhai tena, fanya mara 7. Utasema, kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, kwa nguvu za ulimwengu, mafanikio yafunguke kwangu kama hizi funguo zinavyoweza kufungua nyumba yangu, basi mafanikio yafunguke kwangu, yaje kwangu, baraka zije kwangu, kama mito inavyoweza kutiririka isivyoweza kuzuiliwa na mtu yeyote, ndivyo mafanikio yangu yaje kwangu. Utachukua hii glasi, weka chini ya uvungu unapolala. Toa kila kitu chini ya uvungu, weka chini ya uvungu. Kumbuka hizi remedy zinaenda tatu kwa mara moja. Hii ni kwa ajili ya yule ambaye universe imefunga mpaka unahama nchi, kila kitu kimefunga. Lakini pia kama kuna mtu ulimkosea, labda ulifanya kitu akafa ama ukaiba, basi muombee kwa muda wa siku 40, asubuhi, mchana na jioni. Baadaye ukija kupata mali mrudishie kile ulichomuibia. Ikiwezekana rudisha mara 7. Umeshapata mali, mrudishie, asikae na kinyongo, asije akafa na kinyongo, kwa sababu mtu akifa inakugharimu sana, inaweza kugharimu mpaka kizazi chako, mpaka watoto wako. Kwa hiyo hii ni remedy ya pili. Tukimaliza tutaingia remedy ya tatu. Zote zinafanyika kwa siku moja. Zote zitafanyika kwa siku moja. Utachukua bakuli tena ya pili ya maji. Kumbuka mara ya kwanza tumeweka remedy ya kwenye mkoba, ya pili ya ufunguo na kitunguu saumu, tunakuja ya tatu. Okay. Hii ya tatu tutaweka, utachukua tena karatasi nyeupe kama hii, utaandika tena majina yako, jina la kwako, nchi uliyotokea, tarehe yako ya kuzaliwa na kiasi cha fedha unachotaka, zote zifanane. Halafu utachukua sukari kiasi cha kijiko cha chakula. Sukari kwanza utaweka ndani ya hii glass, unaona? Halafu utaweka sukari kiasi cha kijiko cha chakula, nyingi kabisa, kijiko cha chakula. Halafu utapulizia pumzi ya uhai. Utamwomba Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu, nakuomba ukapate kunifungulia mafanikio yangu. E Mwenyezi Mungu, dunia na mali zilizopo zote ni zako. Mimi ni mwanao, natakiwa nilisi mali hizo. Umeniumba kwa mfano wako. Kama kuna chochote nilifanya katika universe nikakosea, e Mwenyezi Mungu nisamehe. Halafu utachukua hizi glasi zote. Kumbuka nimetengeneza glasi mbili hapa, ni mabakuli mawili haya, na utaweka sehemu zilizofichwa. Moja lina funguo kitunguu saumu, la pili na sukari na karatasi. Na hii pia karatasi nadhani unaona. Halafu remedy ya tatu ni remedy ya tatu tumeweka karatasi. Kumbuka karatasi ya kwanza, ya pili na ya tatu zote zifanane maandishi. Tumeweka karatasi na chumvi. Basi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na kwa nguvu za ulimwengu utakuja kuona mafanikio makubwa sana. Kumbuka asubuhi kuogea mkojo wako. Usisahau kabisa mkojo. Mkojo unaondoa nuksi yoyote, laana yoyote iliyotamkwa katika mwili wako. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Ninapigiwa simu nyingi sana kutoka Kongo, Burundi, Rwanda. Ni hivi, M-Pesa iko kila nchi. Ukihitaji dawa ninakutumia. Utafanya malipo kwa njia ya M-Pesa. Na ninatuma kupitia Kampala, Uganda. Kuna magari ya Kampala huwa yanakuja hapa Mwanza, mara nyingi huwa tunapakia mizigo pale, tuna agent Uganda, anazipokea pale Kampala, anapakiza kwenye magari ya kwenda Burundi, kwenda Rwanda, kwenda Kongo, kwenda South Sudan, Juba. Kwa wale ambao mko nchi za Ulaya kote tunatuma kwa njia ya DHL. DHL hii ni huduma ambayo inasambaza kwa haraka sana kwa njia ya ndege. Kwa hiyo usipate shida kwamba mbona mimi niko huku. Kote M-Pesa iko. Kuna Airtel Money, kuna M-Pesa. Kikubwa tu unaniambia, nakupa namba yangu ya M-Pesa. Na nikukumbushe tu kwamba pia wale wanaotaka kujifunza, napata simu kutoka Kongo, mtu anataka kujifunza dawa, kutoka Rwanda, kutoka Burundi, ninafundisha. Nitagharamia gharama kidogo pamoja na nauli ya kunifikisha uliko. Tena bahati nzuri mimi napenda kweli kuzurura, napenda sana kutembea. Napenda kujifunza vitu vipya, napenda kuonana na watu wa kila aina. Basi kokote ninakuhudumia ukiwa kokote. Na Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 usiku. Kuta simu haipatikani, labda na rekodi video nitumie message, dokta nakutafuta, nitakupigia. Ninatibu magonjwa sugu, lakini pia kwa ushauri wa remedies utalipia pesa kidogo kwa ajili ya ushauri. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, ninatibu fibroids, uvimbe wa kizazi kwa muda wa wiki 4. Ninatibu UTI sugu, PID sugu, ugumba, chango, maumivu makali wakati wa hedhi kwa muda wa wiki 4. Ninazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume, uvimbe wa prostate, natumia dozi yangu kwa muda wa wiki 4. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure na sukari, shinikizo la juu liko juu sana, moyo umepanuka, umepigwa stroke, hata kama umepoteza kumbukumbu ama unamjua mtu aliyepigwa stroke akaparalyze akapoteza kumbukumbu, tunamtibu kwa muda wa mwezi mmoja mpaka miwili, anapona. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, presha ya macho, vitoto vya jicho. Tunazo dawa kwa ajili ya meno, tunazo dawa kwa ajili ya njia za hewa, pumu, asma, mafua sugu, kikohozi, tonsils. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na kansa, kansa ya kizazi, kansa yoyote, hatua ya kwanza na ya pili. Tunazo dawa kwa ajili ya biashara, mvuto wa biashara. Unafanya kazi haina wateja, haupati wateja. Wakati mwingine ni nguvu fulani ambazo zinakuwa zimefunga nyota yako. Tunakupa dawa ya kuchoma, kuoga na kujipaka. Kumbuka mwili wako ukiwa safi, kila kitu kinafunguka. Tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi, mme mkorofi, mke mkorofi. Wakati mwingine anakuwa ameingiwa na nafsi ya kukuchukia, na unapoona mara nyingi mtu anakuchukia, wewe unayechukiwa, oga dawa za kuondoa mikosi. Unaweza ukashangaa tu hata bila kutumia dawa ya kumtuliza ukajikuta ile chuki imeisha. Na tunatuma kote kote duniani, usiwe na mashaka, si uko wapi wapi, kote tunatuma, mradi kuwe na DHL ama mabasi. Na pia ninafundisha, unayetaka kujifunza, uwe Rwanda, uwe Burundi, uwe Tanzania, uwe kokote, utagharamia nauli ya kunitoa Tanzania kukufikisha hapo ulipo, ama mkoani utagharamia nauli, ama utakuja. Na kufundisha remedy na kufundisha jinsi ya kutibu. Na pia unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Kwa heri.